About Bongo TV.
Hapo awali nilikuletea taarifa ya ajali ya ndege ambayo imetokea kule Kahama, na taarifa hiyo nikakwambia kwamba imechapishwa kupitia ITV katika ukurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram. Nikakuonesha ni kwa namna gani ambavyo ndege hii mabaki ya ndege yalikuwa yakionekana, lakini pia nikakuletea meneja wa kiwanja hicho cha ndege ambaye yeye alikuwa anasema kwamba jinsi gani ambavyo amepokea taarifa hiyo na amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambayo taarifa ilikuwa inasema kwamba watu 42 walikuwepo ndani ya ndege, lakini 10 walipoteza maisha, yani walifariki, waliuawa kupitia ndege hiyo. Lakini pia akasema kwamba amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Sasa taarifa nyingine ni hii hapa kupitia ITV wenyewe wamethibitisha kwamba ile ajali haikuwa ajali bali ilikuwa ni mazoezi. Wameposti huyu hapo meneja wa uwanja huo wa ndege wa Kahama ambaye anaitwa Hamza Kiema, yeye amethibitisha kwamba haikuwa ajali bali ni mazoezi.
Jina naitwa Hamza Kiemo, meneja wa kiwanja cha ndege cha Kahama. Tunapenda kutoa taarifa ya pili juu ya kile kilichotokea leo majira ya saa 3:30 asubuhi katika kiwanja cha ndege cha Kahama. Tunapenda tu kueleza umma kwamba kilichotokea leo lilikuwa ni zoezi la uokoaji kwa ajili ya kuandaa utayari wa wadau wote wa kiwanja cha ndege Kahama na sio ajali ya kweli. Na hiyo inafanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006 na kanuni za uendeshaji wa viwanja pamoja na sheria inayotoa leseni katika uendeshaji wa viwanja kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani, yani ICAO, inatutaka kufanya zoezi la uokoaji kila baada ya miaka 2, lengo kuu likiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari, kurekebisha na kuboresha pale huduma inapoonekana kuwa dhaifu au hafifu. Hivyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na sheria na miongozo niliyoitaja hapo juu, ili ajali ya kweli ikitokea tuwe tayari kutoa huduma za uokoaji. Tunawashukuru sana wale wote waliohusika katika zoezi hilo na tunaomba radhi wale wote walioathirika kwa namna moja au nyingine katika zoezi hili. Asanteni sana.
Wamepost na kuandika kwamba kufuatia taarifa ajali ya ndege aina ya Garrett 5Q ATM katika uwanja wa ndege wa Kahama iliyotolewa na meneja wa uwanja huo Bwana Hamza Kiemo. Meneja huyo ametoa ufafanuzi juu ya tukio hilo ambalo ameeleza kuwa kilichotokea si halisi bali ni zoezi la utayari linalofanyika kila baada ya miaka 2 kwa mujibu wa sheria na miongozo ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Sasa unaona, hii ni taarifa ambayo ITV wameitoa sasa rasmi kwamba haikuwa ajali bali ilikuwa ni majaribio ambayo yamefanyika kila baada ya miaka miwili kwa mujibu wa sheria na miongozo ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Reaction za watu sasa ni hizi hapa. Watu wameenda kureact kwamba ilikuwaje taarifa hiyo ionekane kwamba kulikuwa na ajali, alafu pia taarifa hiyo tena itoleke kwamba ni majaribio ya ndege. Huyu amesema yani mnatuvuruga, huyu mwingine amesema kuna uhalisia wowote hapo, huyu mwingine amesema lakini haya mambo si huwa wanatoa taarifa. Huyu amesema du, hii takwimu ya vifo, majeruhi na waliotoka salama wameitoa wapi? Bado kuna shida kwenye hili. Hii nchi ipigwe mnada, tulipe madeni, chenchi itakayobaki tugawane tu. Huyu amesema be serious guys, mtoe taarifa za mahojiano mapema ili kuepusha taharuki kama hizo kutokea. Mbona kama kalazimishwa? Anasema kwamba huyo meneja wa uwanja mbona kama amelazimishwa kuongea. Hii nchi ina vichekesho. Sijui hii nchi ina vichekesho sana. Sijui tunakosea wapi kama taifa. Itokee ajali ya kweli uone vituko vinavyofanyika sasa hapo. Mbona nyie ndo mlitoa taarifa kuwa wamekufa 10? Umeona watu wanaenda kureact kwamba taarifa zilitolewa kwamba wamekufa watu 10, lakini sasa hivi tena inatoa taarifa kwamba ni mazoezi. Meneja wa uwanja amesema hivyo. Endeleeni mazoezi na kutufanya sisi wajinga. Yaani ni sawa na mkuu wa shule aliyesema ile picha ya watoto waliokusanywa na walimu wakapiga picha, wakati ni kweli watoto wanakaa chini na ile picha ndio uhalisia wa maisha ya kila siku shuleni. Nyinyi wenyewe nimetoa habari muda mchache, sasa vipi watu wafe na iwe jaribio? Mbona lakini mnakuwa hivyo? Umeona hiyo ni ITV ambao wamethibitisha kwamba hiyo ilikuwa ni majaribio ya ndege ambayo hufanyika kila baada ya miaka 2. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Shinyanga kutoka kwa Millard Ayo, yeye pia amethibitisha kwamba ilikuwa ni majaribio. Millard Ayo, unaona post hiyo hapa, amesema kwamba haikuwa ajali ya ndege, ni jaribio.
Hizi ni picha ambazo wameposti hapo, ambazo zilikuwa wanafanya jaribio la kwamba kufanya majaribio ya ndege kama ikitokea ajali wataokoa vipi. Imetolewa taarifa hiyo hapo na Millard Ayo amesema kwamba mkuu wa mkoa wa wilaya Kahama, ni mkuu wa mkoa wa wilaya Kahama Mboni Mhita amesema taarifa za ajali ya ndege iliripotiwa kutokea wilayani Kahama mkoani Shinyanga sio ajali ya kweli, bali ni majaribio ya kupima utayari na uokoaji pindi ajali za ndege zitakapotokea, ambapo kiuhalisia hakuna vifo vilivyojitokeza wala majeruhi. Amesema zoezi hilo limeratibiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kwamba hufanyika kila baada ya miaka miwili, na leo ilikuwa zamu ya kiwanja cha ndege cha Kahama. Tulipokea taarifa za ajali ya ndege, tukafika eneo la tukio, tukaja kutambua ni zoezi la mamlaka ya viwanja vya ndege kujipima utayari wa uokoaji. Walifanya hilo zoezi kwa usiri mkubwa sana kwa sababu wote tulifika hapa. Na vishukuru vyombo vyote ambavyo vipo Kahama kwa utayari, hata kama walikuwa kwenye utayari, imesaidia kujua vyombo vyetu vipo na utayari. Nimefika eneo la tukio nikaambiwa ni zoezi la kujipima. Unaona sasa mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita naye amethibitisha kwamba ilikuwa ni majaribio. Kwa hiyo hakuna ajali yoyote ambayo imetokea Tanzania hii wala mkoa wa Shinyanga wala wilaya ya Kahama. Kwa hiyo ilikuwa ni majaribio tu ya kupima kwamba wahusika wapo tayari katika swala idara zima ya uokoaji na vitu kama hivyo. Niandikie wewe kwenye comment maoni yako ni hapi kwenye tukio hili. Lakini pia majaribio haya umeyachukuliaje kwenye moyo wako, kwa sababu ni ya kushtukiza na hakuna taarifa ambayo ilitolewa kwamba kutafanyika majaribio, bali ilishtukizwa kwamba bwana tunafanya majaribio ili tuone kama utayari upo kwa wahusika wa uokoaji. Niambie kwenye comment maoni yako ni yapi. Mimi naitwa D3 Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, lakini pia na kuwekea sauti ya meneja wa uwanja wa ndege wa Kahama umsikie namna ambavyo alikuwa akithibitisha kwamba ni majaribio ya uokoaji. Niambie wewe kwenye comment. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Jina naitwa Hamza Kiemo, meneja wa kiwanja cha ndege cha Kahama. Tunapenda kutoa taarifa ya pili juu ya kile kilichotokea leo majira ya saa 3:30 asubuhi katika kiwanja cha ndege cha Kahama. Tunapenda tu kueleza umma kwamba kilichotokea leo lilikuwa ni zoezi la uokoaji kwa ajili ya kuandaa utayari wa wadau wote wa kiwanja cha ndege Kahama na sio ajali ya kweli. Na hiyo inafanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006 na kanuni za uendeshaji wa viwanja pamoja na sheria inayotoa leseni katika uendeshaji wa viwanja kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani, yani ICAO, inatutaka kufanya zoezi la uokoaji kila baada ya miaka miwili, lengo kuu likiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari, kurekebisha na kuboresha pale huduma inapoonekana kuwa dhaifu au hafifu. Hivyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na sheria na miongozo niliyoitaja hapo juu, ili ajali ya kweli ikitokea tuwe tayari kutoa huduma za uokoaji. Tunawashukuru sana wale wote waliohusika katika zoezi hilo na tunawaomba radhi wale wote walioathirika kwa namna moja au nyingine katika zoezi hili. Asanteni sana. Jina naitwa Hamza Kiemo, meneja wa kiwanja cha ndege cha Kahama. Tunapenda kutoa taarifa ya pili juu ya kile kilichotokea leo majira ya saa 3:30 asubuhi katika kiwanja cha ndege cha Kahama. Tunapenda tu kueleza umma kwamba kilichotokea leo lilikuwa ni zoezi la uokoaji kwa ajili ya kuandaa utayari wa wadau wote wa kiwanja cha ndege Kahama na sio ajali ya kweli. Na hiyo inafanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006 na kanuni za uendeshaji wa viwanja pamoja na sheria inayotoa leseni katika uendeshaji wa viwanja kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani, yani ICAO, inatutaka kufanya zoezi la uokoaji kila baada ya miaka miwili, lengo kuu likiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari, Kurekebisha na kuboresha pale huduma inapoonekana kuwa dhaifu au hafifu. Hivyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na sheria na miongozo niliyoitaja hapo juu, ili ajali ya kweli ikitokea tuwe tayari kutoa huduma za uokoaji. Tunawashukuru sana wale wote waliohusika katika zoezi hilo na tunawaomba radhi wale wote walioathirika kwa namna moja au nyingine katika zoezi hili. Asanteni sana.
About Bongo TV.